Wakazi wa kijiji cha Muhula wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wakiwa na bashasha na furaha tele baada ya kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya maji ziwani. Hivi sasa maji ni pua na mdomo. Kukamilika kwa mradi huu kutawasaidia wakazi wa vijiji vya Muhula, Bugombe na Murutunguru kuondokana na hatari ya wanyama wakali na magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji machafu.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunahangaika, tunajitwisha ndoo kutoka ziwani hadi majumbani kwetu.
Lakini sasa hivi tunashukuru kwa sababu tumepata maji mazuri yana dawa, tunakunywa kwa furaha, kila mtu anajimwaya mwaya.
Hata magonjwa yanayotokana na maji yamepungua, yakiwemo kwa mfano kichocho na magonjwa mengine.
Kaimu meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Ukerewe, Mhandisi William Kaurananga amesema mbali na mradi huo kujiendesha wenyewe, utachangia kwa kiasi kikubwa katika mapato ya serikali.
Mradi huu utaweza kujiendesha kwa sababu tutaenda kukusanya fedha nyingi sana kwa ajili ya gharama za uendeshaji wa mradi, ikiwa pamoja na matengenezo na kulipa umeme.
Katika mwendelezo wa sera ya kumtua mama ndoo kichwani, serikali pia inatarajia kutekeleza mradi mwingine wa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 366 utakaowanufaisha zaidi ya wakazi 321,522 katika vijiji vya Yebo, Mriti, Itira, Chemiongo na Sole pamoja na Irugwa.
Dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kila eneo, kila kijiji, kila kitongoji kinapata huduma hii ya maji na kumsababishia mama sasa asiende mwendo mrefu.
Na wakuu wa taasisi za serikali wakiwemo mkuu wa chuo cha ualimu Murutunguru Balbina Joseph na mkuu wa shule sekondari ya Pius Msekwa Leonard Husiano wamesema mradi huo umewapunguzia gharama ya muda na fedha walizokuwa wakilipa kupata huduma ya maji.
Sasa mabomba yanatoa maji shuleni, wanafunzi wamenufaika kwa kupata maji shuleni, lakini pia imetuongezea wakati wa wanafunzi kusoma.
Umekuwa na faida sana kwa sababu umesaidia wanachuo katika shughuli zao mbalimbali na kuepusha wao kutoka nje ya chuo.
Regina Ndisika, TBC, Mwanza.